Yaani saa zingine mimi huwa na imagine tu. Yaani kama uko idle, yaani unaweza imagine vitu zingine mbaya mbaya. Una imagine maovu sana kama uko idle. So mimi hapa mimi niko na imagine tu. Yaani kama Mungu angenipea powers, extra powers. Eh? Kama Mungu angenipea extra powers. Chenye ningefanyia watu wenye wanasumbua Senior Dave saa hii. Walai chenye ningewafanyia kutoka kwa OCPD, nikuje kwa OCS, nikuje kwa Bravo, Niteremke nikuje kwa Chorea, Hmm? Nikuje kwa magaidi wote, Hmm? Nimalizane nao. Alafu nikuje nimalizie hapa kwa Tom. Unajua sasa Tom anajua Senior Dave vizuri. Sasa huyu DCI Tom ndiye ako connected kumbe na hao watu. Alafu nikuje nimalizie Tycoon. Tycoon huyu mwenye ambaye amejitokeza na pesa, ana sasa anataka kumalizia Senior Dave. Yaani Mungu angenipea tu extra powers za kwenda tu kuwafinya finya finya, nikiwamaliza nikiwamaliza, yani nikiwamaliza. Nawaambia nipee title deed ya baba ya Dave. Eh? Ananipea. Yes, nipee watu wangu. Nipee baba ya Dave, nipee Jared, nipee baba Kafue na nipee nani? Sinyao tu wenye walibaki. Nipee watu. Give me those people. Wakishanipea, hey, chenye nitawafanyia. Yaani chenye nitawafanyia. Yaani chenye nitawafanyia dunia mzima itajua. Dunia mzima. Sikia, dunia mzima. Sio Kenya peke yake, dunia mzima itajua. Kwa sababu how can you be so wicked like that? Tycoon alikopesha Senior Dave pesa. Na Tycoon hajakuwa akitafuta tangu shida zianze, hii mission ianze. Tycoon hajakuwa ati anaonekana online Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. Wakati Senior Dave amepitia changamoto, amepitia magumu, nini nini, baadaye huyu mkora mwenye anasema alipigwa risasi kumbe ni msumari walijidunga. Baada ya kwenda hospitali, bili ya hospitali ikaongezwa mingi. Na in fact hiyo bili ya hospitali madaktari ndio waliongeza. Hiyo haiwezi kukua bili ya hospitali. Mkubwa wa hiyo hospitali na wale madaktari walikuwa wameshaongea nao watu kitambo. Walikuwa wameongea nao mataikuni. So wakaeka bili ya hosi juu, Senior Dave ashindwe kulipa. Na wamepiga hesabu. Yaani wanataka kummaliza kabisa. Wanataka kummaliza. Yaani hata Senior Dave ajikuta anauza hata kama kuna viti kwa nyumba nini nini anaziuza, abaki akilala chini. Huyu tycoon amekuja, ameingilia mahali penye Charles yako wapi? Kwa hospitali. Na vile mambo iko vile sasa tumeshajua Charles alikuja kumaliza Senior Dave. So kupitia kwa huyu mmoja jamaa Charles anataka kummaliza kupitia kwa kopa kopa pesa. Na huyu jamaa mwenye amejaa mapete kwa mikono, Senior Dave aliyemsaidia siku moja, bibi yake alikuwa na mpango wa kando ene, nini, so, nini USA. Akipanga auze vitu zote nini gari nini aende. Senior Dave akakuja kumuokoa. So mimi nilikuwa nadhani hivi, huyu tycoon vile ameita Senior Dave ako na shida. Huyu tycoon anaenda kumfanya nini? At least kumpea pesa. Sijui anasema yeye ni mtoto mdogo mwenye pesa mingi. So nilikuwa nadhani anaweza hata mpa 200K as long as ako na millions of money, 200K si kitu kwake. So nikaona anaenda kumpea. Kumbe jamaa amekuja kufanya business kwa mtu mwenye ako na shida. I imagine my people. Unafanya business kwa mtu mwenye ako na shida, mtu mwenye anahitaji usaidizi saa hii, unaenda kufanya business kwake. Anampea 300K na profit anapata 90,000. Hiyo ni interest peke yake. Na kumbuka Senior Dave hajalipa 300K, lakini 90K interest. Sasa hiyo ni 21 days my friend, utatoa wapi pesa 21 days? Hata kama wewe ni tajiri, hata kama wewe ni nani, utatoa wapi pesa? 21 days upeane 300K na uwekelee juu 90,000 interest. Ah, utatoa wapi surely?
Mtu wako na shida, alitaka msaada, msaada imegeuka. Baada ya kumpa msaada unamfanyia business. Na hiyo pesa ni mingi, si kitu rahisi vile unafikiria. 21 days kwa mkopo ni pesa, 21 days kwa mkopo ni siku kidogo sana. Afadhali bank. Bank hakuna mwenye anakuuliza, ni wewe na message kwa simu. Yaani haikupei stress. Hawajafika mahali pa kuja ku face to face. Mlikuwa hapo face to face ukienda ku apply hizo pesa. Lakini ni messages inaingia kwa simu. Bank ni mzuri. Lakini Tycoon hata bado ndio wamepewa gari, ndio wamepewa pesa leo na akaachiwa logbook. Hata bado hajamaliza 1 week ameshamwambia anakujia kichwa. He wants to sacrifice Senior Dave. Hizo pesa za Illuminati. Yaani mjamaa anajiringa ako na do na mjamaa amenunua shamba msituni. Kama ako na pesa si anunue ma apartments huku Nairobi town. Eh? Aende Gikomba achukue huko ma apartment. Aende Kitengela anunue huko ma apartments. Kama ako na do. Mbona anajificha msituni, msituni, anajenga msituni? In fact amejenga msituni penye magaidi walikuwa wanaishi. This man is very evil. Na wanajuana na huyu nani? Wanajuana na Charles. Mbona vile Senior Dave aliambia Charles kuhusu hiyo deni, Charles akaanza kumwambia ati deni italipwa tu, sijui nini nini nini. Wanajuana. My people, hao watu wanataka kumaliza Senior Dave. Kwanza huyu Tycoon ni mbaya sana. Vile aliharass Senior Dave tu kwa kumsaidia kusanitize bibi yake, alafu anaenda kumharass kwa studio. Nilimchukia. Na hizo mapete zake za Illuminati. Unafikiri utamaliza watu wa Mungu? Huwezi. Hiyo pesa yako itakuua tu. Hiyo pesa yako itakuua. Tycoon wewe. Pesa yako itakuua. Nakwambia saa hii. Ndio huyu jana kwa live bado hajatosheka na ile 300K yenye bado tunatafuta na bado kuna interest ya 90K. Anataka, tumemuomba 10,000. Yeye hataki kutupea 10,000, anataka tena kutuongeza 300K tena plus interest 90K. Total itakuwa pesa ngapi? 700,000. Eh? Almost 700,000, 800,000 pale. Hiyo tutatoa wapi na hata hujalipa ile ya kwanza? Na logbook wako nayo. Sasa logbook ako nayo. Tushindwe kulipa ile ya kwanza, akuja bebe gari. Hii ya pili tena tushindwe. Hata asi atatubeba. Si atatutoa sacrifice. Wapendwa. Wanadamu mko aje? Roho ya utu mlipeleka wapi? Mtu kwa shida analia, wewe ndio unaenda kumuongezea mashida. Na tena ana force. You are forcing somebody to take your money. Kwa sababu umejua interest yenye iko pale ni mingi. Kwa sababu unajua unaweza enda kuchukua, kusema nilete nipe land title ndio ushikilie tena, uende uchukue land title ya mtu tena unyakue shamba hadi juu ya pesa. My friend, kaa na pesa yako Illuminati. Ile yenye ulitupea ya kwanza, wache tupambane tukulipe, tufunge stori zako. Tunataka kufunga stori zako. Hatukutaki. Mipango zenu zinajulikana. I'm sure uko connected na Charles. Uko connected na Charles. Akakutuma jana ukuje live tena utuambie unataka kutupea 300K. We don't need your money. Keep your money. Mtu unatoa pesa kwa cultic altars and then unakuja kutuambia ati unataka kutupea pesa yako. Keep your money. God is going to give us money. Okay? Wewe kaa na pesa zako za Illuminati. Sisi hatutumiangi pesa za Illuminati. Tulikuja tu kwa sababu tulikuwa na shida emergency. Na emergency yenyewe imetugeuka. Hatukuwa tunajua. Asante Fred kwa kuja kwa hii kesi. Hatungejua kitu. Hata Senior Dave sijui angekuwa namna gani sahi. Kama DJ Frederick angeingilia hii kesi, walai Senior Dave sahi hatungekuwa tunasema Senior Dave. Hatukuwa tunajua kitu inaendelea. Hatukuwa tunajua. Ai, my people. Mwenzako akipata shida, Msaidie na roho moja. Usichukulie advantage shida yake uanze kumharass. Haujui Mungu naye siku moja atambariki aje. Wakati atambariki wewe utafilisika.
People, try to be good, oh. Try to be good. Mungu atakulipia mbele. Kama huja subscribe mama, baba, sister, bro, Subscribe to Nelly Channel TV updates na kila kitu itakuwa mwa. Bye bye.